Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Ta'ala fi dhatihi an idrakil mudrikin وسما في قدسه أن تحيط به الأفكار المخلوقين نزل في علوه وعلى في نزوله وفصل في الإجمال وأجمل في تفصيله ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمد عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجته البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه القول. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. معاشر المسلمين, baada ya kumhimidi na kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hatuna budi tena kumregeshea Alhaqu subhanahu wa ta'ala shukurani kwa kutujalia mimi na wewe kuwa katika Uislamu. Pili, twamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia na kutupatia neema mbalimbali, na lau neema ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupa, lau neema moja utaweza kuhesabu, wallahi utashindwa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkizihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala wala hamuwezi kudhithabiti. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Islam, tupo katika ulimwengu ambao kwamba kuna mgongano. Tupo katika ulimwengu ambayo kwamba imetokota. Kwa hiyo twahitajia sehemu ya ndani ambayo kwamba kuna sakina, utulivu, ambayo kwamba kuna amani. Lakini ikiwa nje kumetokota alafu kukuje na ndani kutokote, tutakuwa wageni wa nani ndugu zangu Waislamu? Na ni wapi tutakuwa ni wenye kuangalia ndugu zangu Waislamu? Kwa ajili ya hiyo hutuba yetu ya leo, kwa kiasi ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatufikia, tutazungumzia ulimwengu ad-dunia. Tunaishi katika ulimwengu ad-dunia, dunia ambayo kwamba ni dania, dunia ambayo kwamba haina thamani yoyote, dunia ambayo kwamba haina umuhimu yoyote. Na lau utachukua dunia uweke sehemu ya kwanza, kisha uchukue akhira uweke sehemu ya pili, ufanye mukarana, ukompee, utakuja kuona dunia ni starehe isiyodumu, bali akhira ndiyo nyumba ya kudumu na ndiyo nyumba ya milele na milele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ra'd aya 26, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wamal hayatu dunya fil akhirati illa mataa, na hayakuwa maisha ya duniani mbele ya maisha ya akhira isipokuwa ni starehe isiyodumu. Na ndugu zangu Waislamu, ukichunguza na ukifanya utafiti ya Al-Qur'anul Karim, utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala sehemu nyingi akizungumzia dunia, utaona mbele yake anatumia neno mataa, kwa maana starehe isiyodumu.
Ukisoma katika Suratul Ghafir aya 39, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya qaumi innama hadhihi alhayatu dunya mataa wa innal akhirata hiya darul qarar. Ya qaumi, enyi watu wangu, hakika si lingine haya maisha ya duniani ni starehe, tena starehe isiyodumu. Wa innal akhirata hiya darul qarar, na akhira ndo nyumba ya milele na ndo nyumba ya kuishi ndani yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia hili neno mataa, anamaanisha ni starehe isiyodumu, kwa maana isikudanganye, kwa maana isikuhadae, kwa maana isikuweke mbali na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Mwenyezi Mungu akitumia neno mataa anamaanisha starehe ndogo, tena starehe chache sana. Ukisoma katika suratu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Nisa aya 77, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kul mata'ud dunya qalilun wal akhiratu khairul liman ittaqa. Mwenyezi Mungu anasema kul, sema ewe Muhammad kuambia, mata'ud dunya qalilun, starehe za duniani ni chache, starehe za duniani ni ndogo. Wal akhiratu khairul liman ittaqa, na akhira ni bora kwa mtu gani? Kwa yule anayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akhira ni bora kwa mtu gani? Kwa yule anayemwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akhira ni bora kwa mtu gani? Kwa yule anayejipamba na vazi la uchaji Mungu, walibasu takwa dhalika khair, na vazi la uchaji Mungu ndio vazi bora. Na akhira ni bora kwa yule anayebeba zawadi. Watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa, bebeni akiba, bebeni maswarif mnapoenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akiba bora na zawadi bora ya kumwenda nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni zawadi ya uchaji Mungu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kul mata'u dunya qalil wal akhiratu khairu liman ittaqa. Sema Muhammad kuambia dunia ni starehe chache na akhira ni bora kwa yule anayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuhodhoreshea na akatutajia baadhi ya starehe ambazo kwamba zapatikana katika dunia kama hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika suratu Ali Imran, anasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatiri al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayli al musawwama wal an'am wal harth dhalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin, wamejazwa huba watu, wamependekezewa mapenzi watu, wametiwa mapenzi watu juu ya kupenda wanawake na watoto. Walqanatiri almuqantarati min adh-dhahabi walfidda, na kupenda mirundi ya dhahabu na fedha. Walkhaili almusawwama, na farasi wanaotizama kwa uzuri. Wal an'am, na wanyama. Walharth, na mashamba. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja vitu ambavyo kwamba twavipenda sana katika dunia kama hii. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia dhalika mataul hayatu dunia, hizi starehe ndio starehe za duniani. Na tutakubaliana sote ndugu zangu Waislamu, hizi ndio starehe za duniani, ni mali, ni mashamba, ni majumba, ni wanawake, ni dhahabu, ni fedha, ni watoto. Hizi ndio starehe za duniani. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia dhalika mataul hayatu dunia, hizi ni starehe za duniani zisizodumu, kwa maana isikudanganye, kwa maana isikuhadae, kwa maana isikuweke mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi waliodhihiri katika ulimwengu kama huu walikuwa na mashamba, walizokuwa na mashamba, Na ni wangapi waliodhihiri katika ulimwengu kama huu, waliooa idadi waliooa, wakapata watoto idadi waliopata, lakini wako wapi? Hii ndio dunia. Dhalika mataul hayat dunia, hizi ni starehe za duniani zisodumu. Allah subhanahu wa ta'ala akatufafanulia zaidi na akatuelezea zaidi kuhusiana na ulimwengu kama huu ni kitu gani. Ukisoma katika Suratul Hadid aya 20, Allah subhanahu wa ta'ala anasema i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahun wa zina wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwal wal aulad kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutaman wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahu wa zina, jueni na kutambua ya kuwa haya maisha duniani ni machezo na upuzi na pumbao. Watafakhurun bainakum, na kujifaharisha baina yenyu ya kuwa mimi ni uko fulani, mimi ni nasaba fulani, mimi ni kabila fulani. Watakathurun fil amwal wal aulad, na kujifaharisha kwa mali na watoto ya kuwa mimi na akaunti kadhaa za mapesa, mimi na miliki shamba kadhaa, mimi na majumba kadhaa, mimi na watoto kadhaa. Ndo dunia. Watafakhurun bainakum watakathurun fil amwal wal aulad kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatu. Allah akatupigia mfano ya kuwa mfano ya dunia ni kama mfano ya mvua iliyowafurahisha wakulima mazao yake. Kamathalin ghaithi a'jaba al-kuffara nabatuhu, mfano ya mvua iliyowafurahisha wakulima mazao yake. Thumma fatarahu thumma yahiju fatarahu musfarran, kisha yale mazao yakakauka yakapiga rangi ya njano. Thumma yakunu hutaman, kisha yale mazao ikawa haifai tena. Ndo dunia. Mara unaona dunia imekuelekea, mara inakugeukia, mara ulikuwa unamiliki kadhaa wa kadhaa, mara haumiliki tena. Ndo dunia. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia akisema wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratu min Allahi wa ridwan, na akhira kuna adhabu kali kwa watu wa gani? Kwa watu wabaya na waovu. Wa maghfiratu min Allahi wa ridwan, na kuna msamaha na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wema. Kisha Allah anamalizia aya akisema wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, na hayakuwa maisha duniani isipokuwa ni starehe yenye kudanganya na ni starehe yenye kughuri. Ndugu zangu Waislamu, baada ya hizi aya zote tulizozitaja na hizi aya tulizoziashiria, ni kitu gani ambacho kwamba kinakupa hamu na ghamu ya kuweza kuipapia dunia? Ni kitu gani ambacho kwamba kinakuconvince na kinakutia hamu na ghamu ya kwamba waweza kupiga makamama dunia? Allah subhanahu wa ta'ala akatupatia mfano mwingine wa dunia, akatuelezea katika suratu Yunus aya 24. Allah anasema innama mathalul hayati dunya kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatul ardi mimma yaakulu nnasu wal an'am hatta idha akhadhatil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil amsi kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Allah anatupigia mfano wa dunia, anatuambia innama mathalul hayati dunya, hakika si lingine, hii ni mfano ya maisha ya dunia, ni kama mfano ya maji inayoshuka kutoka mbinguni. Fakhtalata bihi nabatul ardhi mimma yaakulu nnas wal an'am, yale maji yaliposhuka kutoka mbinguni kwenda ardhini Yakatangamanikana na mimea ardhini inayokuliwa na watu na wanyama. Hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufuha wa zayyanat, mpaka ardhi ilipokuwa imejitengeza na imepambika. Wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, watu wake wakadhani sasa kumeshastawi, twaweza kuvuna, twaweza kula. Ataha amruna laylan au nahara, ikaja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala mchana na usiku. Faja'alnaha hasidan, Mwenyezi Mungu akajalia ile mimea kama iliyofekwa. Kaan lam taghna bil amsi, kana kwamba jana yake haikuwepo. To dunia mara unaona imekuelekea, mara imekugeukia. Mfano una shamba yako, Mwenyezi Mungu ameleta mvua, umepalilia, umepanda, ukaona sasa palipofika mazao yamekuwa, sasa ndaweza vuna, ndaweza uza, ndaweza kula. Kisha unaamka kesho yake unakuja kuangalia lile shamba, unaona kana kwamba haikuweko jana yake, yani imefekwa. Ndio dunia. Kaan lam taghna bil amsi kadhalika nufassilu alayati liqaumin yatafakkarun. Na namna hini ndivyo tunavyoeleza aya kwa watu wapate kutafakari. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia tena katika Suratul An'am aya 32, Allah anatuambia wamal hayatu dunya illa la'ibun wa lahun waladdarul akhiratu khairu lilladhina yattaqun afala taqilun. Mwenyezi Mungu anatuambia wamal hayatu dunya, na hayakuwa maisha ya dunia illa laibun wa lahun, isipokuwa ni machezo na upuzi. Waladdarul akhiratu khairu lilladhina yattaqun, na akhira ni bora kwa yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anatuuliza swali, afala taqilun, hamtii akilini ndugu zangu Waislamu? Baada ya hizi aya zote mlizotajiwa, baada ya hizi aya zote mlizoashiriwa, ni kitu gani ambacho kwamba kina kuconvince ya kwamba dunia ni mahali ya kuishi? Afala taqilun, hamtii akilini ya kwamba hii ni dunia ni starehe isiyodumu na ni starehe si ya milele, isipokuwa akhira ndio starehe ya kudumu. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika hii dunia atupe kanaa, atupe kutosheka. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe kanaa, na wala tusimuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe dunia. Man sa'ala Allah dunya fa innama yas'aluhu tula al-uqufi lilhisabi baina yadayhi, anayemuomba Allah subhanahu wa ta'ala dunia anamuomba kisimamo kirefu wakati wa hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jua ndugu yangu Muislamu, unapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala dunia, basi jua unamuomba kisimamo chako na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya hesabu. Ndugu zangu Waislamu, dunia kama anavyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kwa hadithi iliyopokewa na al-Imam Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dunya sijnul mu'min wal jannatu kafir, dunia ni jela ya mtu mu'min na ni pepo ya mtu kafir. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, mtu mwema asitarajie malipo katika dunia kama hii. Mtu mu'min asitarajie malipo katika dunia kama hii. Falau kanat dunya jazali muhsinin idhan lam yakun fiha ma'aish lidhalimi lakad jaa fiha al-anbiya'u karamatan wa qad shabi'at fiha al-butunu bahaimi. Shairi anasema lau hii ni dunia ni malipo ya watu wema, wasingeliishi watu madhalim katika dunia kama hii. Shairi anasema lau hii ni dunia ingekuwa ni malipo ya watu wema, wasingeliishi watu madhalim katika dunia kama hii. Lakini madhalimu wako, madhalimu wanaishi, madhalimu wanakundukiwa mambo yao. Anapokea Al-Imam Bukhari na Al-Imam Muslim katika sahihi zao Na anapokea al-Imam Tirmidhi katika sunani yake ya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha la yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflit, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawapatia muda watu madhalim. Allah subhanahu wa ta'ala anawapatia time madhalim mpaka wakati atapowashika hawatashopoka katika mkono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusema maneno kama haya akasoma aya 102 katika Suratul Hud. Allah anasema, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhadhahu alimun shadid. Wakadhalika, na namna hiyo teso la Mola wako subhanahu wa ta'ala, idha akhadha alqura wa hiya dhalima, wakati anapowatesa watu wa mji hali ya kuwa wamefanya dhulma, hali ya kuwa wameenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna akhadhahu alimun shadid, hakika teso la Mola wako ni lenye kuumiza na ni kali mno. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mtu mu'min na mtu mwema asitarajie malipo katika dunia kama hii. Falau kanat dunya jazaa limuhsinin idhan lam yakun fiha ma'ash lidhalimi lakad jaa fiha al-anbiya'u karamatan wa qad shabiyat fiha al-butun bahaim. Ukitaka kujua dunia sio watu wema, manabii wamepigwa na njaa katika hii dunia na huku wanyama wameshiba. Je, kuna watu wabora kuliko manabii? Je, kuna watu watakaotangulia mbele ya pepo kuliko manabii? Lakini pamoja na utukufu ya manabii, shairi anatuambia lakad jaa fiha al-anbiya'u karamatan wa qad shabiyat fiha al-butun bahaim, manabii wamepigwa na njaa katika hii ardhi na huku wanyama wameshiba. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mtu mwema na mtu mu'min asitarajie malipo katika dunia kama hii. Ndugu zangu Waislamu, maashara almuslimin, nisifahamike vibaya ama nisifahamike makosa ya kuwa watu hawafai kutafuta riziki, watu hawafai kwenda mbio katika kuhangaika. Ile fantashiru fil ardhi wabtaghu min fadhillah, ile ibakie pale pale, watu watawanyike, watu waende kutafuta riziki za Allah subhanahu wa ta'ala. Famshu fi manakibiha wakulu min riziki, watu waende kila pambizo ya ardhi, kila pambizo ya dunia, hata kama ni China, ni Japan, ni Qatar, kila mtu ende pambizo ya dunia atafute riziki. Lakini nachomaanisha ndugu yangu Muislamu, katika mbio mbio zako na katika harakati zako za kutafuta maisha, hakikisha kuna ukweli wala hakuna urongo. Hakikisha katika kwenda mbio zako na katika kutafuta kwako riziki, hakikisha kuna uaminifu wala hakuna khiana. Hakikisha katika kutafuta kwako riziki na katika kwenda kwako mbio, kuwe unatafuta kwa halali, kwa kutumia jasho lako, wala si kwa haramu, kwa kudhulumu watu na kuibia watu na kupokonya watu. Ikiwa utafanya kwa hini namna niliyoizungumzia, basi ndugu yangu Muislamu, utakuwa umeweka akhira mbele, umeweka Allah subhanahu wa ta'ala mbele na umeweka dunia nyuma. Kwa hiyo ukitafuta kwa namna kama hii niliyoitaja, ndugu zangu Waislamu, utakuwa umeweka akhira mbele na umeweka dunia nyuma, ndugu zangu Waislamu. Inshallah ndugu zangu Waislamu, nikimalizia hutuba yangu, naomba nipige mfano moja ya mtu ambaye kwamba aliishiba dunia, ya mtu ambaye kwamba dunia haikumbabaisha, ya mtu ambaye kwamba aliipiga redka dunia, aliitalaki dunia. Sayyidina Al-Hisham ibn Abdul Malik, huyu ni khalifa wa 10 wa Banu Umayya. Alipokuwa akifanya ibada zake za hija, alipokuwa katika tawaf, akakutana na mjukuu wa Sayyidina Omar, anajulikana kama Salim ibn Abdullah ibn Omar ibn Khattab. Walipokutana katika tawaf, Sayyidina Al-Hisham akamwambia Sayyidina Salim, salli hajatak, niombe haja zako, kwa maana nakupa.
Saidina Salim akamwambia, inni la astahi min Allahi an as'ala fi baitihi ghaira, hakika mimi namuonea haya Allah kumuomba mwingine ndani ya nyumba yake asiyekuwa yeye. Saidina Salim anamwambia Saidina Hisham, hakika mimi namuonea haya Allah kumuomba mwingine ndani ya nyumba yake asiyekuwa yeye. Baada ya muda anaonekana Saidina Salim ibn Abdullah ibn Umar ibn Khattab yatoka, fakharaja Salim min albaiti, anaonekana Saidina Salim akitoka Baitul Haram. Fatabi'ahu Hishamun, Hisham akamfuata akamwambia, alana kharajta min albaiti fasalli hajatak, sasa hivi umetoka Baitul Haram, niombe haja zako, kwa maana ndakupa. Tukomeke hapo ndugu yangu Muislamu. Lau ingekuwa ni mimi na wewe tuko mbele ya kiongozi, kiongozi amekwambia niombe kwa maana ndakupa, wallahi tutataja shida zaidi ya 100 na tutataja malalamishi zaidi ya 100, na mtu mwenyewe ni shida tu, mtu mwenyewe ni balaa, hawezi kunufaisha na chochote. Sayyidina al-Hisham hakuchoka, anamwambia Sayyidina Salim, fasalli hajatak, niombe haja zako kwa maana ndakupa. Sikiza maneno ya watu ambao kwamba waliweka akhira mbele wakaweka dunia nyuma, watu ambao kwamba dunia haikuwashughulisha. Sayyidina Salim anamjibu Sayyidina Hisham, anamwambia inni ma sa'altuha man yamlikuha fakaifa as'aluha man la yamlikuha, mimi sikumuomba dunia anaimiliki, vipi ndamuomba dunia asiyemiliki? Sayyidina Hisham, Sayyidina Salim anamjibu Sayyidina Hisham, anamwambia mimi sikumuomba dunia anaimiliki, vipi ndakuomba dunia usiyemiliki? Hawa ndo wema waliotangulia, hawa ndo wema ambao kwamba dunia haikuwashughulisha, waliweka akhira mbele wakaweka dunia mbele. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dunia kama hii atupe kanaa, atupe kutosheka. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kila la khairi katika dunia kama hii Allah atupe, na kila la shari katika dunia kama hii Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe nayo. Innahu waliyu dhalik wal qadiru alayhi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad.